Karibu tena katika kipindi chetu cha lugha ya Kiswahili. Leo nitafundisha jambo moja ambalo linagusa ama katika lugha ya Kiswahili au lugha yoyote ile duniani. Jina langu ni Mwalimu Sheda Masuba. Nitaelezea leo ni kwa vipi lugha inaweza kuwa ngumu ama kuwa rahisi katika ujifunzaji. Tunapozungumza lugha, tunasema lugha ni mfumo wa sauti ambazo au ambao unajengeka kwa utaratibu maalum unayoiongoza lugha inayohusika katika kuunda vipashio vikubwa ambavyo tunavitumia katika mawasiliano ya kila siku. Lugha inaweza kuwa ngumu kwa sababu zifuatazo. Moja, lugha ujifunzayo kuwa tofauti katika mfumo wake, muundo wake, mfano Kiswahili na Kiingereza. Lugha hizi zina sifa tofauti za kimuundo, mathalan katika maumbo ya maneno na miundo ya tungo. Kwa mfano Kiswahili, mama anakula wali. Kiingereza utasema mother is eating rice. Katika Kiswahili kitenzi kinabeba nafsi, njeo na kitenzi chenyewe. Lakini Kiingereza kinabainisha kibainishi cha njeo na nafsi hujipambanua katika upekee wake. Mathalan njeo ya wakati uliopo, uliopita na ujao unaoendelea. Jambo lingine ambalo linaweza kubainisha kuonesha lugha ikawa ni ngumu ama ni rahisi ni tofauti za kifonolojia ama kimatamshi. Miundo ya silabi hutofautiana na huweza kuchochea ugumu katika ujifunzaji lugha husika. Mfano neno cool. Neno hili lina silabi moja, kitu ambacho wasio wazawa na hawana umilisi wa lugha hiyo huona ni silabi mbili. La hasha, ni silabi funge inayoishia na consonant. Pia neno lilivyoandikwa tofauti na linavyotamkwa. Hapo ndipo ugumu hutokea. Lakini Kiswahili maneno yake yanajibainisha silabi wazi. Mfano samaki lina silabi tatu huru, sa, ma na ki. Kwa hivyo mjifunzaji na kuwa ni rahisi kwake kujifunza kwa sababu moja, mgawanyo wa silabi uko wazi sanjari na utamkaji wake. Jambo la tatu ni uoga wa mjifunzaji. Mjifunzaji ana mchango mkubwa katika kuimudu lugha. Kama mjifunzaji ni mwoga, hataimudu lugha mapema. Anapaswa asiogope kukosea, kutokana na hayo makosa ndipo ataimudu lugha. Jambo lingine ni umri. Umri unaweza kusababisha ugumu wa lugha ama urahisi wa lugha, kwa sababu mjifunzaji akiwa ni mtu mzima, ubongo wake una mambo mengi, hivyo kuzimudu kanuni za lugha ya pili inaleta ugumu. Kitakachosaidia ni kujibidisha katika kuitumia lugha. Lakini kwa upande wa watoto ni rahisi kwa sababu wao hawajali kukosea, hivyo hujifunza kwa haraka lugha ngeni yoyote inayokuja kwao. Lakini jambo lingine linaweza kuchochea kwenye swala la umri, kwa sababu tayari huyu mtu mzima na miundo yake, na hivyo hawezi kuiondoa, na ndiyo inayomuongoza kupata lugha ya pili au lugha anayojifunza. Kutokana na sababu hizo, unaweza ukaona ni rahisi au ni vigumu kujifunza lugha ya Kiswahili. Karibu tena tukutane katika kipindi kijacho.